Mwenzangu, kulikokuwa kulikuwa na utamu gani huko?
Mama yangu kule nilikokuwa mimi, ugomvi wangu na nyinyi ulikuwa ni katika kutafuta haki, kutafuta amani na maendeleo. Lakini kwa wakati huu kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu, hayo yote nimetafakari na nikaona yale yote niliyokuwa nikiyatafuta iliyokuwa ni ugomvi kwangu sasa yanapatikana.
Asante sana.
Kwenye haki kuna amani na kwenye amani kuna maendeleo. Kwa hiyo mimi nimerudi kuungana na nyinyi katika kuimarisha haki hii, katika kuimarisha maendeleo haya na amani itawale. Mkinipa ushirikiano, mkaniamini, mkanituma, kokote niko tayari kwenda kwa ajili ya kuendelea kuyasaka maendeleo ya Watanzania, amani ya Watanzania na haki ya Watanzania. Mbarikiwe sana. Bila kusahau kabisa, na kwa amani na kwa nadhiri kabisa ya kutoka moyoni, Rais ninampenda kwa sababu zifuatazo. Kama nilivyosema, katika maendeleo nimehakikisha katika upande wa elimu madarasa yanajengwa, vituo vya elimu vinajengwa, lakini katika afya vituo vya afya vinajengwa, lakini pia kikubwa zaidi ili amani iendelee na maendeleo yapatikane ni pale alipopata hekima ya kuboresha demokrasia. Sasa hivi vyama vya siasa vina uhuru, vinafanya mikutano. Ni mama mwenye hekima na busara anayekubali kukosolewa na kusemwa ili ajue ni wapi anakosea apate kutengeneza.
CCM oye!
Pia bila kusahau mbunge wetu wa Ngara George Ndaisaba Ruhoro,
Asante.
kijana mpambanaji, nilikuwa sijamuona kwa sura wala tulikuwa hatujaonana.
Sogea mbunge akuone vizuri, sura yako nzuri sana mbunge wetu.
Leo nimemuona live, lakini nilikuwa nashuhudiwa na jinsi alivyo karibu na wananchi. Kila wanapopita wanakuambia mbunge tunamfahamu, mbunge tunamuona. Lakini pia unapokuwa karibu na wananchi, wewe kama kiongozi unazijua changamoto zao, na unapozijua changamoto zao, kama wewe ni kiongozi mwenye dhamira ya kweli, ni lazima utawajibika kuzitatua. Mbunge wetu yuko makini, ni mbunge ambaye akikutana na changamoto anaifanyia kazi, anahakikisha amepambana na majibu yamepatikana. Nimewapenda sana, ndio maana nimewiwa kuja kuungana nanyi kuendeleza gurudumu hili. Mbarikiwe sana.
CCM oye!
CCM oye!
Kwa niaba ya wote, sisi ni watoto tuliopotea. Kwa desturi au mila za Kiangaza upande wa Ngara, mara nyingi watoto wengi wakimaliza shule wanaenda kutafuta maisha Kahama. Sasa na mimi niseme kwamba nilienda kutafuta maisha, nimerudi kwa wazazi. Kama niliwakosea, naomba mnisamehe, naomba mnipokee pia.
Wewe.
Lakini pia katika maisha yangu ya kutembea kwenda kutafuta, nilikuwa napiga picha na mheshimiwa huku, nimemkabidhi nilichokipata, naomba nirudi kwa wazazi, naomba mnilee kwa upya. Mungu awabariki sana.